Je, tunaona pale mwanzoni wakati upo kwenye ile kwaya ya St. John kule, ulivyoondoka uliacha darasa, yani ulivyokuwepo ulianzisha darasa la muziki ulivyo.
Yeah. Ndio.
Sasa vipi hapa kuna kitu kama hicho umeanzisha ili kuweza kukuza vipaji vya vijana zaidi?
Yeah, mimi mawazo hayo yanakuwepo, lakini lazima tukubaliane pia kwamba staili ya maisha ya Dar es Salaam ni tofauti na nilivyokuwa kijijini Lugeye.
Mm.
Wewe najua unaishi Dar es Salaam, unajua kabisa mchaka mchaka wa maisha ulivyo.
Mm.
Kwa hiyo tulishawahi kutangaza hivyo tukiwa pale tena toka mwalimu marehemu Sasita yupo, tukiwa na kina Dr.
Mm.
Kacholi hawa, tuliwaomba wanakwaya wapate nafasi ya kuja kujifunza mziki.
Mm.
Hakuna aliyekuja. Kwa hiyo huwezi saa zingine kulaumu.
Mm.
Unaona labda pengine staili ya maisha ya mji wetu wa Dar es Salaam wanachangia pengine watu kuwa hawana muda.
Mm.
Lakini mimi nia yangu napenda hata kwaya nzima watu wajue mziki. Unajua kwaya nzima ikijua mziki kwanza inakusaidia mwalimu, huyu ina kazi.
Mm.
Yaani wewe unakuja kufanya yale mambo ya kiufundi kwa sababu tayari watu waisha solve.
Of course hata muda mwingine ufundi wenyewe wanaujua.
Yes. Kwa hiyo wewe unakuja yani ile kufanya kuunganisha kwamba rekebisha hapa, fanya hivi, fanya hivi, basi.
Eh.
Kwa hiyo mimi natamani siku moja hiyo hivyo tuwe na kwaya ambazo wanakwaya wote wanajua mziki. Lakini unajua kuna shida moja ambayo nayo tunatakiwa kuiangalia.
Mm.
Watu wanadhani kujua mziki ni kuwa mwalimu. Sidhani kama sikuwa ni sahihi sana kujua hivyo.
Mm. Mm.
Ualimu pia ni karama, ile kuwafundisha watu mpaka kwa hiyo unaweza ukajua mziki tu hakusaidia kwamba sheria hii hapa inafanyika hivi, huu mwendo unatakiwa uende, sauti unazijua.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu kuna baadhi ya kwaya of course, kwa mfano kwa wenzetu walioendelea, unakuta wote wanafahamu mziki, wanagawiana makaratasi, siku wanakutana, huyu ambaye anakuwa yeye wamemteua kuwaongoza, anafanya tu kuunganisha watu wana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi natamani kesho kesho kutwa tuwe na madarasa ya kutosha, tuwafundishe wanakwaya wetu wajue mziki.
Mm. Safi kabisa.